Washiriki wa CRDB Bank Marathon, mambo. Nichukue nafasi hii kushukuru sana kaka yangu Majid, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank, lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana kwa uwepo wake Dr. Kisenge ambaye ni mtendaji wa JKCI. Nishukuru sana dada yangu mkurugenzi wa CCBRT, lakini kushukuru sana pia CEO wa Alliance Insurance, lakini shukuru sana pia management yote ya CRDB pamoja na wote ambao mmeshiriki hapa, bila kusahau sasa mchango mkubwa wa Clouds Media, lakini na media zingine zote ambazo ziko hapa. Mimi nimekuja hapa kwa heshima kubwa na ushirikiano mkubwa ambao benki ya CRDB imeendelea kuonyesha kwetu serikali. Kwa naomba sana tuwapigie makofi mengi sana benki ya CRDB kwa ushirikiano wao mkubwa sana. Lakini zaidi pia nimekuja hapa kwa heshima kubwa ya rais wangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilikuwa nikifuatilia sana CRDB Bank Marathon wakati niko kwenye mikoa mingine. Niseme maneno machache. Jambo la kwanza, sisi wote hapa ni matokeo ya ubebaji wa mimba kwa mama zetu, na kwa mantiki hiyo sisi hapa tuko wazima hivi tulivyo kwa sababu ya utimamu na uhodari mkubwa wa madaktari wetu katika vituo vya afya na hospitali ambao ndio waliwasaidia mama zetu tukawa hivi tulivyo leo. Benki ya CRDB inachokifanya, inafanya marathon hii ili kuweza kupata fedha ambazo zitasaidia kuendelea kutatua changamoto nyingi zilizopo kwa watoto, lakini zaidi kwa wajawazito hapa kwetu nchini. Na kwa sababu hiyo, kama ambavyo mkurugenzi mtendaji wa CRDB amesema kwamba fedha zitakazopatikana basi zitaendelea kutatua changamoto hiyo, lakini pamoja na kwenda Zanzibar kuweza pia kutatua changamoto ya ukosefu kidogo ama uhaba kidogo wa vituo vya afya, ambapo amezungumzia kwamba fedha hizi pia zitajenga kituo cha afya kule Zanzibar. Na kwa mantikio, hebu tumpigie makofi sana kwa maamuzi makubwa ambayo pia ameweza kuyafanya. Lakini ndugu zangu, juzi hapa nilikuwa na wenzangu nilikuwa na Bima Walk. Jambo ambalo niliwaambia ni kwamba Watanzania wengi tunapaswa pia tuwe na utamaduni wa kuwa na bima, hasa bima za afya pamoja na bima zingine, ili tunapopata changamoto ya kiafya basi tuweze kutumia bima hizo angalau kupata matibabu ambayo yako vizuri zaidi. Na kwa mantiki hiyo, kupitia benki ya CRDB Marathon leo niendelee pia kutangaza kwamba watu wajitokeze kujisajili ili kushiriki marathon hii, lakini pia wajitokeze kufungua akaunti zao kwenye benki hii ya CRDB. Kufungua akaunti zao ni njia mojawapo pia ya kushiriki marathon, kwa sababu ili benki ikue inahitaji watu ambao wamejiunga na benki, ama kwa kuendeleza huduma za kawaida ama kwa kukopa na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo pia nitumie nafasi hii kuwaasa Watanzania wengi kwamba huu ni muda sasa wa kutunza fedha zao benki ya CRDB ambayo imeona umuhimu mkubwa wa kusaidia maisha ya mama mjamzito lakini na mtoto ili kuweza pia kupata kizazi ambacho ni kizuri zaidi. Tarehe 25 na tarehe 26 mwezi huu wa saba, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajia kuwa na ugeni mkubwa sana wa viongozi wakuu wa nchi mbalimbali za Afrika, lakini na baadhi ya wakuu wa mashirika na taasisi za duniani. Lengo kubwa ni kujadili kuhusiana na mambo ya human capital. Kwa mantiki hiyo, tutaanza kupokea wageni hao ambao ni wageni wa Mheshimiwa Rais, lakini dhana kubwa wanachokifanya CRDB Bank ni kuboresha human capital inayoweza kutumika kwenye transformation ya uchumi, lakini zaidi transformation ya maisha ya kawaida ya Mtanzania. Na kwa mantiki hiyo unaweza ukaona kwenye mnyororo huo sasa wa thamani, CRDB Bank sio tu inasaidia mama mjamzito na mtoto, lakini pia inaangalia maisha ya baadaye ya namna ya kutengeneza uchumi wa Watanzania unaoweza kuwa na kizazi bora, kizazi chenye afya, chenye afya ya akili lakini na afya ya kawaida, ili kuendeleza uchumi na kuweza kuleta maendeleo kwa Watanzania wetu. Na baada ya kusema haya sasa, mimi nashukuru sana, na kama nilivyoahidi kwamba tarehe itakapofika ya tarehe 13 kama ambavyo amesema mkurugenzi mtendaji, mimi nitashiriki kilomita 21 zote, na nitatamani sana kwa kweli siku hiyo Basi hata mimi nianze kuandaliwa zawadi kabla ya mchezo wenyewe, na mnikabidhi kabla sijaanza, ili msije mkanigeuka. Basi baada ya kusema haya, nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki na asanteni sana. Sasa nikurudishie Datuli ili uendelee na ratiba ambayo iko mbele yetu.
Lakini nitambue uwepo wa wana CRDB Marathon ambao wote mmekuja siku ya leo, ambao ni siku ya kuhamasisha. Waandishi wa habari kwa ujumla wenu, niseme tena CRDB Marathon, maana hiyo ndio salamu yetu. CRDB Marathon,
Kasi sambazayo tabasamu.
Pamoja na kuwa na afya njema ya kufanya shughuli ya leo, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uhai, lakini kipekee kabisa nimshukuru sana ndugu yangu, kaka yangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kukubali kutenga muda wako jioni ya leo kuungana na sisi siku ya leo, ukiwa kinara wa kuhamasisha nguvu kazi ya Watanzania kwa siku ya tarehe 13 mwezi wa 8 CRDB Marathon ambayo inakuja. Tunakushukuru sana sana, na hii ni heshima kubwa sana ambayo umetupa sisi. Na umesema kweli Dar es Salaam tuna mwamba, na mwamba ndio wewe. Na hizi ndio shughuli ambazo umesisitiza siku zote. Inaanza saa 11 alfajiri, inafunga saa 7 usiku siku inayofuata.
Hapa tutaenda mpaka National Housing. Tukifika ile jengo la National Housing tunaenda Aga Khan, tunapita Aga Khan, tunaenda Tanzanite Bridge, tunakata kulia kidogo, tunaenda baharini, tunapita ile nyumba ya aliyekuwa mkuu wa mkoa, tunaingia uwanjani. Leo ni shangwe, leo ni kufurahia, tunaanza mazoezi. Naomba mpige shangwe kwanza kwa mkuu wa mkoa, vijana mpo?
Wote tutizame mbele na tufuate maelekezo. Twende! We. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Wewe. Maelekezo ni msingi. We. Bado sisikii. We. We. 1, 2,